Anawaambianga nyinyi mwende mregister mambo ya Taifa Care, mregister Taifa Care, Taifa Care. Mimi mlisikia juzi wakati rais alikuwa pale na akasema ati, nikamwambia mimi, nikasema mimi, nikamwambia watu ambao unakaa nao hao wote wanakudanganya. Anilipe mimi nikuwe advisor wake na anilipe pesa mzuri, kwa sababu nikimadvise anaweza change nchi ya Kenya. Nikamwambia hiyo SHA ni scam, haifanyi kazi. Hakusikia, naambia ukweli. Sasa juzi wakati tulikuwa kule Naivasha kwa bunge, nikasimama nikaambia lazima tutoe hii SHA turudishe ile NHIF, kwa sababu hii SHA imechukuliwa na macartels ambao wana benefit na hiyo mambo yenye SHA hii. Hawakusikia. Jana ndio umesikia zile private hospitals zimesema zinaenda kususpend services, the healthcare services are over kwa sababu hawajalipwa over 30 billion. Ndio mimi nataka niulize wabunge na niulize wabunge wa ODM. ODM mmekuwa mkikula na serikali, mmekuwa mkikula na serikali, mmekuwa mkitembea pamoja, mmekuja na project ya AUC. Kumbe walikuwa wanawadanganya, wanawadanganya, wanaenda wanachoma huko, wanakuja wanaanza kuambia ati baba, congratulations for winning, na wamechoma kupitia ile fact, hiyo maneno ambayo waliongea na vita za DRC na ile maneno wakakosana huko, wakamdanganya. Sasa saa hii wanataka kurudi kwa mwananchi. Nataka niulize ODM na Raila, kabla mkuje kuanza kuongea na wananchi, muende tushikane pamoja, tutoe ile SHA ili ya kwamba watu, kwa sababu SHA ishachukuliwa na cartels and it will not work. Turudishe into NHIF system to improve where it is necessary and so that watu wetu wapate matibabu. Sio vitu ya kudanganya Wakenya ati healthcare, Taifa Care, to register, to register. Una register nini na haifanyi kazi? Si ndio? So hayo maneno lazima yasikike.